Nini jamani, tunaishi kama ndege, hatuna namba za mlangoni, na wakati sisi ni wakazi wa umu Mwauki.
Tunaishi kwa wasiwasi. Leo hii mkuu wa mkoa, kwa kuwa umefika hapa, tuna maombi yetu kwamba mtuone kama serikali jicho la pili la tatu kututambua na sisi kama wananchi wa Tanzania.
Naomba Mwauki hii ikamilike iwe kijiji, tupate tawi na zahanati tupate. Tunahangaika sana, mtu anaumwa mpaka kafika Itigi ni shida sana. Naomba mtusaidie wananchi.
Ni eneo ambalo wilaya yetu ya Manyoni kwa katika vipindi tofauti tofauti imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba ile eneo haliwezi kukaliwa, lakini kama unavyoona uvamizi unazidi kuongezeka, lakini ni sehemu kabisa halali ya kitalu cha uainishaji wa kitalii ambako serikali inaingiza mapato kupitia uainishaji wa kitalii.
Tunawezaje leo kusema watu wote hawa tuwaondoe? Kwa watu wa wanyamapori hamlindi mapori yenu. Sababu jamani, lazima tukubaliane, ardhi haiongezeki, Watanzania tunaongezeka. Tusipoanzisha kitongoji tutakuja kustuka hapa, huu msitu haupo, sababu watakuwa nafanya, yani hatuna uwezo kwa control. Sijui kama naeleweka vizuri. Tukianzisha kitongoji wataulinda huu msitu. Kama hawana hakika na kesho yao, hawana sababu ya kulindia msitu wako.